Eh? Ina maana hamuogopi eh? Hamuogopi? Shenzi wakubwa nyie. Sasa siku nyingine mrudie kuja hapa nyumbani mje muone.
Sawa. Sawa. Mimi naenda. Sawa. Naenda, kwa hiyo leo naweza nikawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo chakula changu nitunzie. Sawa.
Ah, hebu subiri kwanza. Sasa unaenda wapi? Unaenda kazini humu ndani, yani hatuna unga, hatuna mafuta, hatuna nyanya wala hatuna kitu chochote. Alafu unaaga eti unaenda. Ah, chakula hamna. Tunakula nini leo?
Sawa. Mke wangu, juzi nilikupa 40,000.
Ndio ulinipa 40,000 mwenzako. 20 nikaemea, 20 nikaweka bando na niliemea vikutosha, ndio maana vimeisha.
Mke wangu, unaweka bando la 20,000?
Ile 20,000 tu ndo nashangaa jamani. Tena 20,000 sio vitu vyangu kabisa. Naikaga kuanzia 50 tena 20 bwana, nimekuonea huruma tu. Wewe toa hela ya kula bwana eh.
Hivi mke wangu, kwa staili maisha kwetu.
Hebu subiri mume wangu kwanza nipige picha. Huyu anataka nimtumie picha yangu. Subiri. Ah, tayari, hebu ongea.
Mke wangu, naomba unielewe kitu kimoja. Naomba uangalie hali ya maisha tunayoishi. Angalia matumizi yako ya hela. Unakuwa na matumizi mabaya ya hela. Mke wangu, juzi nilikupa 40,000. Nikwambia hemea angalau chakula cha siku 5. Sasa hivi nashangaa juzi, jana, leo unaniambia 40,000 imeisha. Alafu unaniambia kwamba umeweka bando la 20,000. Haya, mimi na bando tunafaidika nini hapo?
Kwa mimi kuweka bando imekuwa kosa.
La 20,000?
Nimekwambia 20,000 sio vitu vyangu, naikaga kuanzia 50. Sasa 20 tu jamani. Hebu toa hela ya kula afu uende, afu naona ushaanza sasa kuhubiri. Umeniona na mimi muumini, umeanza kunihubiria asubuhi, wewe toa hela ya chakula uende bwana eh. Tusichoshane.
Hapo mke wangu nilipo sina hela.
Wewe toa hela bwana, huna hela sasa mimi nifanye tunakula nini humu ndani leo?
Hela niliyokuwa nayo ndo nilikupa juzi. Sina hela sasa hivi.
He, kumekucha sasa. Ah, tunafanyaje sasa?
Sasa mimi ngoja niende. Najua Mungu atatenda muujiza kule ninakoenda.
Ah ah, kwa mimi na mimi niliyebaki hapa nitakula huo muujiza. Wewe utatendewa muujiza huko utakula. Haya, mimi muujiza na upata wapi? Wakula nikashiba.
Mke wangu, naomba nielewe. Sawa. Naomba nielewe tu. Ninaenda kule Mungu atatenda muujiza. Najua hela nitaipata.
Yaani usiniletee habari za muujiza mimi. Usiniletee habari za muujiza, nataka hapa ni chakula. Eti mwanaume kabisa umekamilika unaongea eti Mungu anatenda muujiza, Mungu anatenda muujiza.
Sawa, najua.
Muujiza gani mimi mbona nitakula hapa sasa nitashiba?
Mke wangu, naomba nielewe tu kwamba ninakoenda Mungu atatenda muujiza na atakuja na hela. Sawa. Naomba uwe na amani. Muamini Mungu atatenda.
Asa huyo Mungu ndo utakupikia ndani utakula, subiri. Usinichanganye mimi.
Unajua Mr. Chole, mimi nimekuita hapa. Na unavyonifurahisha, yaani unanifurahisha ndugu yangu. Yaani dakika moja ushafika.
Kikweli ndugu yangu, mimi waga sinaga mbambamba. Nikiitwa nawahi kuitikia wito.
Kweli kabisa naona ndio. Ila kweli nimekuita hapo juu kuna dili.
Nilijua.
Na mimi kuna kijisimu changu hiki nakiuza huko kwenye koti la mzee, usishangae lakini hiki hapa.
Ndugu yangu, kweli tambo.
Patie tambo hilo mwanangu, sema shida na mimi ni mind sana yani.
Okay, unataka shilingi ngapi?
Utanipa 110,000.
Na mambo mbona najua 110,000 yote mimi. Sasa hivi hali ya sasa hivi unaangalia kabisa sasa hivi mvua kila siku zinapiga. Mtu anatoa hela kama hiyo.
Unaangalia na simu ndugu yangu, angalia simu hii, hii simu ni kubwa.
Sasa nisikilize ndugu yangu.
Iko vizuri, angalia hata nyuma hata wapi, hata finger inafanya ukiweka hapa hivi hapa hivi. Inatoka hapo password.
Nisikilize. Hii mimi nakupa 80.
Ai ndugu yangu hapo unanikera.
Nakupa 80.
Haya, kwa kuwa ni wewe na wewe ni dalali, unatafuta ile ya kula. Fanyie moja hapo mimi niseme.
Basi sikia. Mimi ngoja nikafanye mchakato. Unasikia? Hiyo 100 nitakuletea. Ila ngoja kwanza nifanye mchakato, kama itasepa fresh mimi nitakuletea hiyo hela.
Unatumia muda gani hapo ndo tuone tumalize, si nikakusubiria jioni.
Nisubiri tu, yani kuja kufika jioni mimi nakuletea majibu.
Mimi niko hapa hapa leo Stokes, unajua maisha magumu.
Basi poa ndugu yangu, acha niwahi kwa sababu kuna sehemu nilikuwa naelekea, bwana nije nikuone kwanza.
Poa bana. Wewe unakuja unanitembelea bana.
Basi poa, haina noma.
Haya fresh.
Haya, asante ndugu yangu.
Jitahidi bana uwai.
Mimi nilikuwa natokea kwa rafiki yangu, acha nifike nyumbani kidogo.
Poa bana.
Haya poa, haina noma.
Watoto mzima msalimie.
Ah, yupo yupo.
Haya poa bana.
Wewe.
Eh? Niambie mdogo wangu, mbona umekuwa hivi?
Safi. Safi tu mazingira ndugu yangu, si unajua tena mpilika pilika za kijiji.
Haya imekuwa chakula kitatu kidogo sasa hivi naona umekuwa.
Ndio hivyo tu mdogo mdogo.
Niambie.
Safi.
Uko poa?
Safi wapi brother, mbona umependeza hivi vizuri eh?
Mbona niangalia? Eh? Eh, niko sawa, si unajua nimetoka mjini mbogo. Niambie.
Safi.
Za nyumbani vipi?
Karibu.
Hawajambo?
Nyumbani hatujambo kabisa.
Unaelekea wapi?
Naelekea sasa hivi, naelekea kwa Juma pale. Nampelekea simu yangu kidogo imeharibika screen.
Ndio.
Si unaiona? Chap dakika mbili nageuza hapa, unaona?
Sasa mimi naelekea nyumbani, unajua nimechoka eh?
Sawa.
Naenda kupumzika. Sasa wewe nenda unapoelekea.
Sawa.
Ukitoka nipitie, usipite sehemu nyingine.
Vipi zawadi nini machakalika?
Zipo dogo, kuwa mpole, zipo.
Sawa.
Sawa.
Sasa brother, round hii tunarudi wote mjini.
Usiwe na shida.
Hakuna mjadala vya sijui nini, tunarudi wote.
Wewe kikubwa zaidi.
Yaani hapa hapa.
Kikubwa zaidi wewe nenda afu rudi tutaongea kila kitu.
Sawa.
Maana na mazungumzo wewe muhimu.
Sawa.
Okay?
Sawa, narudi chapu.
Sawa.
Nipe dakika mbili.
Yaani wai?
Sawa.
Utanikuta nyumbani eh?
Sawa.
Poa.
Sikia mtu anagonga simu kwa ajua ni nani. Karibu.
Sasa
Yaani ulivyogonga mlango, unagonga mlango ukibomoa au mlango jamani? Yaani unagonga utafikiri si unadaiwa au unanidai humu ndani. Haya, ingia ndani karibu.
mke wangu, mbona kila siku ni vita? Eh? Yaani wewe kila siku ni vita, vita, vita.
Umeona hapa nina bunduki? Umeona nina bunduki eti vita vita. Hebu wewe ingiaga ndani huko usinichanganye.
Baada ya kuja mume wako nimefika hapo ukasema mume wangu karibu, kanipokea na kaka mzigo ambako nimekuja nako. Ndio lazima sijui maneno gani mke wangu. Lini wewe utatulia lakini? Kitu gani kimekubadilisha wewe?
Ah, mzigo. Sasa ni kitu gani? Ingia ndani, ingia ndani, peleka huko ndani bwana usinichanganye. Wewe peleka ndani bwana huko. Kwani si ushakuja mpaka lazima nikupokee? Peleka ndani, wewe rusha huko ndani bwana usinichanganye.